Karibu tena ndani ya Misemo na Tafiti, na siku ya leo tumwangazie mtumwa mmoja aliyekuwa na uwezo wa ajabu wa kutatua matatizo magumu ya hesabu katika kichwa chake. Jiunge nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia tufuatilie katika mitandao yote ya kijamii tunatumia Misemo na Tafiti. Mfahamu Thomas Fuller, Mwafrika aliyeuzwa utumwani mnamo mwaka 1724 akiwa na umri wa miaka 14. Wakati mwingine alijulikana kama Virginia Calculator kwa uwezo wake wa ajabu wa kutatua matatizo magumu ya hesabu katika kichwa chake. Uvumi ulienea kwamba alikuwa mtumishi. Hata hivyo, hakujua kusoma wala kuandika, jambo ambalo halikuwa la kawaida miongoni mwa watumwa wakati huo. Wengine waliamini kwamba huenda alipata ujuzi wake wa hesabu katika nchi yake ya Afrika. Kesi yake mara nyingi ilitajwa na wakomeshaji wa wakati huo kama uthibitisho wa weusi hawakuwa duni kiakili kwa wazungu. Mzaliwa wa Afrika mahali fulani kati ya Liberia ya sasa na Benin, Fuller alifanywa mtumwa na kusafirishwa hadi Amerika mwaka 1724 akiwa na umri wa miaka 14. Hatimaye akawa mali ya kisheria ya Presley na Elizabeth Cox wa Alexandria. Mwafrika huyo Fuller na akina Coxes hawakujua kusoma na kuandika. The Coxes walimiliki watumwa 16 na walionekana kumthamini zaidi Fuller. Pia alitoa shukrani kwa kutouzwa. Hadithi za uwezo wake zilienea kupitia bahari ya Mashariki. Ustadi wake ulitumiwa kama uthibitisho kwamba weusi waliokuwa watumwa walikuwa sawa na wazungu katika akili, jambo ambalo lilichochea baadhi ya watu waliounga mkono kukomeshwa majadiliano. Wakati Fuller alipokuwa na umri wa miaka 70 hivi, William Hartshorne na Samuel Coartes wa Pennsylvania walikuwa Alexandria, na baada ya kusikia juu ya nguvu za Fuller walituma aitwe. Walimuuliza maswali mawili ambayo yaliridhisha udadisi wao. Kwanza, walipomuuliza ni sekunde ngapi ndani ya mwaka mmoja na nusu, alijibu kwa takriban dakika 2 tu ya kwamba ni sekunde milioni 47,304,000. Pili, walipouliza mwanaume ameishi sekunde ngapi mwenye umri wa miaka 70, siku 17 na saa 12, alijibu kwa dakika 1 na nusu. Mmoja wa wanaume hao alikuwa akisuluhisha matatizo hayo kwenye karatasi na kumfahamisha Fuller kwamba alikosea kwa sababu jibu lilikuwa dogo zaidi. Fuller alijibu kwa haraka, "Juu Masa, umesahau mwaka mkubwa, mwaka wa kurukaruka ulipoongezwa, hesabu zililingana." Licha ya majibu kamili ya Fuller, ilionekana kuwa Hartshorne na Coartes kwamba uwezo wake wa kiakili lazima ungekuwa mkubwa zaidi. Waliandika, alikuwa na mvi na alionyesha alama zingine kadhaa za udhaifu wa uzee. Alikuwa amefanya kazi kwa bidii katika maisha yake yote, lakini hakuwahi kuwa na kiasi katika matumizi ya vileo vya kiroho. Alizungumza kiheshima kubwa ya bibi yake na akataja kwa namna fulani wajibu wake kwake kwa kukataa kumuuza, ambayo alikuwa amejaribiwa na matoleo ya kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa watu kadhaa. Mmoja wa mabwana hao, Bwana Coartes, alisema mbele yake kwamba inasikitisha kwamba hakuwa na elimu sawa na fikra zake. Alisema, "Hapana, Masa, ni bora sikuwa na elimu, kwa maana watu wengi wasomi wapumbavu wakubwa."
Hivyo ndivyo alivyojibu Bwana Thomas Fuller. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kwa kusubscribe, kulike na kucomment.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.